Au unahoji kitu gani? Mama, shwari kama kawaida.
Mambo mazuri. Hongereni bwana kwa ushindi.
Tumefurahi.
Mzuri sana.
Najua hamjatarajia.
Ah, si tunatest
Ushawahi kuvaa nguo ukapendeza afu kumuona Msukuma akivaa nguo akapendeza afu kamsifia. Ah, leo umependeza, anakuambia hujaniona jana.
Sukuma wewe.
Hujaniona jana.
Bado mwaya.
Ndio sisi sasa. Jana hujaniona.
Kwa hiyo Simba jana ulikuwa wa moto sana kuliko leo.
Jana hujaniona. Tumeshindana, napambania sana nafasi ya pili kwa kweli.
Napambania sana nafasi ya pili.
Yes.
Inakupeni pressure kidogo mkiwa uwanjani na Yanga timu yenu?
Wow, kipindi cha kwanza.
Kama kile.
Ilikuwa balaa we. Mpaka nikameza dawa.
Unatembea na dawa siku hizi?
We Simba yangu sasa hivi natembea na dawa nikifa na pressure.
Tuliza kidogo maumivu.
Sasa ndo yangu kuhama siwezi, takufa nayo.
Huwezi kumwachia mtu.
Siwezi kusema eti sijui nikae nyumbani. Yaani mimi ni kama kuku kwa Simba. Mimi kama kuku kwa Simba. Yaani mimi Simba niekee mapumba pale kama kuku, nikienda sekunde tu nimesahau kama nilipigwa pale nikavunjwa mguu. Narudi hapo hapo.
Unarudi hapo.
Kwa hiyo huwezi kuiacha yani.
Sema walau Simba hii ya mguu inawezekana inakupunguzia idadi ya vidonge vya kumeza.
Ile ya Benchika ile nilikuwa na meza kutwa mara tatu. Sasa hivi na meza mara moja.
Inawezekana siku ya mechi tu ndo una meza.
Kama leo nimekunywa ile goli la kwanza. Nikasema haki ya Mungu nitapandwa na kichaa hapa. Kameza. Piu. Sio kwani kuna ubaya?
Ukatulia kidogo.
Katulia.
Ni kuna ubaya sasa.
Alipotoka Jobe, sasa Jobe ndo alikuwa ananifanya napata pressure sasa.
Yule.
Jobe ndo alikuwa anafanya napata pressure.
Jobe kwani kuna matatizo yote?
Jobe yule ni mwanariadha.
Na Nikei, kwa mbali nimekusikia unasema unamtafuta alomleta Jobe.
Ndio, tumalizane.
Kwa nini?
Atuambie alitumia vigezo gani, alimuona wapi Jobe akicheza mpira? Aya tu atuelezee kiurefu. Labda alimuona kwenye clip za YouTube zile.
Kwa hiyo usikute Jobe sio?
Hayupo, nimegoogle.
Hata YouTube hayupo.
Kisugu alinidanganya, tulia niwaambie, Kisugu alinidanganya. Aliniambia Jobe alikuwa alishika nafasi ya kwanza huko kwao kwenye kucheza mpira. Akaniambia ni Google. Nime Google nimekosa. Kisugu alinidanganya.
Kwa Jobe hata Google hayupo.
Ndio, hayupo.
Au hata uraia inawezekana tuulize, inawezekana hata huko nchi anaotoka sio.
Ai, mimi nakwambia, yani mimi nakwambia leo mleta Jobe tu aje hapo hadharani atuombe msamaha. Tuna mpango wa kwenda kwa mganga kupiga ramli.
Lakini kocha amemwamini.
Lakini semaji alisema ni mali.
Semaji pale hapana.
Semaji alimwamini sana wakati anakuja.
Au kwa sababu alinyoa rasta.
Labda.
Hili ni nywele. Hili ni nywele.
Wewe unaonaje? Maana una rasta, labda kuna mabadiliko yoyote wakati una rasta na sasa hivi?
Mimi wakati nazaliwa tu nina rasta.
Ah, umezaliwa nazo.
Imi rasta money, fede the money, nobody can stop lege.
Sawa.
Jo.
Sawa.
Kwa hiyo bwana alivyotoka Jobe pale ndo nikapumua.
Wakaingia vijana damu changa.
Wale watabalaa wale watoto wale. Yaani Mgunda angekuwa yani pepo lake limeshtuka mapema, wale walikuwa wanakula nane. Mama yangu mwanamke. Sasa Jobe amekimbia sana leo mpaka namuonea huruma.
Katolewa katupa chupa chini.
Sasa humo ndani alikuwa anafanya nini?
Ametolewa hajapenda kabisa.
Haya. Alivyo humo ndani zile dakika alizocheza amefanya nini zaidi ya kukimbia? Amekimbia.
Labda mwenyewe pengine akiwa uwanjani anaona kuna kitu cha maana anafanya.
Anaona anacheza.
Yaani nyewe nje ndio sio mchezo ukiwa nje unaona vizuri.
Mimi unafiki siwezi. Jobe hapana, kwa herufi kubwa. Hapana.
Kwa pale mli
Yes, tunatakiwa tufanye usajili kaka. Lazima tusajili. Na sio tusajili tu, tusajili watu wa maana. Misimu mitatu inakosa, inatosha kabisa mtu kujifunza kukosea. Sijui unanielewa? Yaani inatosha. Yaani wazungu wanasema I tired.
You are tired. You are tired.
Mimi sasa
Manake ume sahihi kabisa.
nimechoka.
Umetoka kuvumilia?
Si misimu mitatu inatosha.
Sasa shida ni nini?
Shida ni kwamba Simba Sports inapaswa kusajili. Hakuna shida yoyote. Sijui umenielewa?
Lakini katikati pia ilikuwa inasajili.
Subiri nikwambie. Sasa usajili uliofanyika msimu huu, na ndio maana tunaomba sana usajili. Sio usajili tu. Kwa sababu mwaka juzi tumesajili, mwaka jana tumesajili, mwaka ule uliopita pia tumesajili. Sio kusajili tu. Tunatakiwa tusajili watu wenye mahitaji na watu wa maana. Kwa mfano mimi ukiniambia, ukinipa Fred na Jobe, mimi naondoka na Fred. Umenielewa?
Funga funga.
Fred Cobra, Cobra Maro, yo, Cobra, ndio.
Kobla nini?
Cobra Maro.
Aitwa Kobla.
Kobla.
Kwa hiyo mimi ndo nimekosea.
Hiyo Kobla mara labda wewe kuna jina unaunganisha pale.
Cobra si nyoka yule.
Maro.
Maro. Maro kikwetu ni mtu hatari.
Okay.
Unanielewa? Tunatakiwa tusajili. Yaani serious, yani kama kuna kitu cha msingi ambacho viongozi wanapaswa kufanya, tutoke kwenye utani wa Jobe sijui na nini. Yes, Twende kwenye vitu vya msingi na vya maana. Simba Sports imekosea kusajili ndani ya misimu mitatu. Tumesajili wachezaji 52. Wachezaji walioingia yes, ndani ya misimu mitatu.
Wahesabu wao.
Wengi hao.
Yes, wachezaji walioingia kwenye kikosi hawazidi wachezaji 10. Sijui unanielewa? Sisi tunapaswa kuleta watu. Tunahitaji wa namba 6, tunahitaji wa, ukimtoa Chama, tunahitaji wa playmaker mwingine. Sijui unanielewa? Tunahitaji wa namba 2, sijui unanielewa? Tunahitaji wa mshambuliaji namba 9 asili. Lile Fred likiongezewa mtu mwingine wa kashikashi. Tunamaliza ligi tuna magoli 200.
Kwa Fred abaki lakini.
Abaki Fred. Yes. Jobe hapana.
Umeonaje ishara ya mzee wetu Saido Ntibazonkiza kama ameaga hivi?
Jobe. Yes, Saido anaondoka.
Unajisikiaje kweli?
Ni sawa tu, ni sawa tu, aondoke. Sisi tuna sasa unataka uwe na magwagugugu ya nini?
Mbona moyo wako umekuwa mweupe hivyo?
Saido amemaliza mkataba. Kwa hiyo nimkumbatie.
Yaani kidogo na ile kuna wachezaji wanamaliza mikataba.
Okay. Unataka nipingane na mkataba?
Kuna wachezaji wanamaliza mikataba lakini wanasema wala uongozi hata kidogo umwangalie uongozi.
Mnawalilia.
Sasa mkataba umeisha wa Saido. Ni muda.
Kama Kibu mnamlilia.
Hana haja, mbona Kibu mkataba umeisha lakini mnaomba basi.
Nani amemlilia?
Mna Simba.
Mimi sikuwepo kwenye hilo kundi, mnitoe.
Hamumlili, acha tuseme mnamlilia.
Kwenye kundi la Kibu kusema mimi Kibu angeenda angebaki fresh.
Fresh tu.
Kwangu yani mimi kiroho safi.
Ayubu mbona mnamlilia?
Ayubu sawa, Ayubu sawa, nipo namlilia.
Sawa. Sasa kwa nini Saido? Kwa nini sio Saido?
Mkataba umeisha.
Na Ayubu pia mkataba umeisha.
Sio babu, ni babu leo katupia mbili. Hiyo babu ya kwako, lakini mkataba wa Saido umeisha. Tunamshukuru kwa namna ambavyo ametusupport, kwa namna ambavyo ameipambania Simba. Tunamtakia kila lenye heri huko ambako anakwenda. Aidha kama ni kwao Burundi ama atatafuta timu hapa hapa Tanzania, tutakutana naye. Lakini kama mkataba wake umeenda, mimi nasema alhamdulillah, ndugu yangu Saido, nakutakia kila lenye heri. Mwenyezi Mungu akubariki. Tunakushukuru wana Simba, tunakupenda sana, umepambana sana, amena magoli 10 Umepambana sana mwaka jana pia ulipambana ukapata kiatu, si umenielewa? Kwa hiyo tunamshukuru kwa yale mazuri ambayo ametufanyia.
Nikuulize jambo kidogo. Dr. Mohamed Hamisi ni mwanao sana, mshikaji wako.
Ndio.
Amekuwa na maoni mseto katika nyakati za hivi karibuni. Ukijaribu kuangalia mechi iliyopita dhidi ya Dodoma alitaja Shomari Kapombe kama mchezaji aliyewaathiri sana kwenye mechi, lakini jana kama sio leo amezungumza la kwake akisema nadhani uongozi wa Simba kupitia mwenyekiti inabidi ajie.
No comment.
No comment. Lakini mwanao wakati anaenda kuzungumza hivi,
Na hapana, hapana. Unasema?
mnachotaka mlijadili?
No, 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 no. Hayo ni mawazo yake. Anachokiamini ni hicho, it's okay. Mimi sina comment.
Ulivyoiona ile, ulipata nafasi kuzungumza naye?
Sijaiona, nafikiri wewe ndio unaniambia.
Hata ya Shomari Kapombe ya juzi mechi ya Dodoma juzi sijaiona.
Hapana, sijaiona. Yes.
Una maoni yako wewe pengine ni yapi?
Yaani nimtolee maoni yeye.
Ya kwako wewe sasa, ya kwako wewe ndani ya Simba.
Mimi nimetoa maoni yangu. Sisi tunapaswa kufanya usajili. Yes, hayo ndio maoni yangu. Simba inapaswa kufanya usajili.
Katika kipindi ambacho mmepoteza hao wachezaji 52 ambao mmesajili, unadhani pengine mtu aliyepewa jukumu la kusajili hatoshi?
Nafikiri ni makosa ambayo yanajirudia. Kama yanajirudia ina maana watu wameridhika na hayo makosa. Sasa sisi kama mashabiki tunasema ni marufuku na iwe mwanzo na mwisho.
Mnampa onyo kali.
Huu msimu uwe wa mwisho yoyote. Hususani sisi tunaamini muhimili wa timu ni viongozi. Na huu ujumbe unakwenda kwa viongozi wa Simba Sports. Ni marufuku na ni mwanzo na mwisho. Simba inatakiwa kurudi kwenye ubora wake na ukali wake. Sijui umenielewa? Simba imetetereka, Simba haijadondoka. Sijui umenielewa? Inapaswa kurudi kwenye uimara na ubora ule ambao umezoeleka na wana Simba. Na wao viongozi wanaweza. Mimi nakwambia bro, viongozi wa Simba wanaweza. Yaani wakiamua wanaweza. Iwe jua iwe mvua wanaweza kusajili mchezaji yoyote. Huyo Miquissone wa kipindi kile aliyokuja, wewe ulikuwa unamfahamu? Chama ulikuwa unamjua? Larry Bwalya ulikuwa unamjua? Ulikuwa unamjua Meddie Kagere? Waliwatoa wapi wa wachezaji? Wanashindwaje sasa hivi?
Kwenda kuingia huko.
Wanashindwaje? Mnashindwa na nini?
Hapo toa maoni wanaosema kwamba pengine mzee wetu mwenda zake mzee wetu Hans Poppe,
Mnashindwa na nini? Mimi naamini team viongozi Hans Poppe walikuwa sio kiongozi peke yake. Ina maana vitu vilikuwa vinafanywa na ushirikiano. Wanaweza watoke huko alikotoka. Mimi naamini Simba inaharibiwa na wanasimba wenyewe.
ikiwemo wewe.
Sijui unanielewa? Mimi sipo huko. Ila yani nisikilize.
Wanasimba wenyewe sasa ni akina nani? Viongozi.
Simba kufika hapa sio kosa la KAY Mziwanda.
Simba kufika hapa sio kosa la Kisugu, sio kosa la Mzaramo, sio kosa la shabiki yoyote wa Simba. Sisi kazi yetu ni moja, kuja uwanjani kusapoti timu basi. Hiyo ndo kazi ya mshabiki. Sio, unanielewa? Swala la Simba kufikia hapa ninavyokuambia linauliwa na wanasimba wenyewe. Wapo wanasimba wenyewe ambao wengine wana makundi ndani kwa ndani. Viongozi wa Simba wakae chini wamalizane. Umenielewa? Wamalizane hizi habari ziishe.
Machozi, pole sana.
Kwamba nalia. Sasa wewe si nimelia sana huu msimu. Nimelia sana.
Umelia sana kuliko hata leo. Yaani ukilia anaweza asitoke.
Leo sijalia. Leo sijalia. Nimelia mechi ya ngapi ile? Mechi ya ngapi? Mechi Yanga anatufunga 2-1, hata goli 5 sijaliaga.
Wewe.
Huwezi kuamini.